La kufunguliwa kwa nafsi yako, lazima ujue kwamba nafsi ndio inayotafutwa sana katika maisha ya kila mmoja. Sasa nimekwambia kwamba kwenye nafsi kuna akili. Ina maana kama huyu ndani yake amefungwa, nafsi yake imefungwa, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo, au anakuwa hana uwezo wa kufikiri. Mwingine anaweza akaja, kwa mfano sisi watumishi, anakuja mtu akwambia, bwana, mimi nataka uniombee nipate mtaji. Unamwambia, je, ukipata mtaji utafanya biashara gani? Ajui. Unataka kazi gani? Ajui. Hana cha kukujibu kwa sababu uwezo wake, akili yake imefungwa. Haya, hisia zikifungwa, maana kwamba hamna kinachoendelea. Atakuwa anahisi mabaya tu siku zote. Hawezi kuhisi mazuri hata siku moja. Anahisi mabaya tu. Kwa hiyo ukiona baba akachelewa kurudi nyumbani, mama anahisi huyu alikuwa kwa wanawake huko, kwa wanawake zake. Maana huyu mama nafsi yake imefungwa, kwa hiyo anahisi mabaya tu. Na wanaume nao tayari ni hivyo hivyo, kama imefungwa basi ujue hamna kinachoendelea. Hiari, nimekwambia ndani ya nafsi kuna hiari. Aya, hiari yake nayo ikifungwa, ina maana maamuzi, atakuwa na maamuzi ambayo sio mazuri. Baadaye akitulia, unakuta kwamba anakuja anaanza kusema, yale maamuzi kumbe niliyochukua sio maamuzi mazuri. Kwa nini amefikia kule? Kwa sababu nafsi yake ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo leo, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, utambue kabisa kwamba kama nafsi yako imefungwa, maana yake biashara yako imefungwa, kazi yako imefungwa, mume wako amefungwa, mke wako amefungwa, kwa sababu nafsi yako imefungwa. Mungu akubariki sana. Kila kitu chako unachokifanya kwa hiyo kimefungwa. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili la kufunguliwa, basi utambue kabisa wazi kabisa kwamba kumbe natakiwa nafsi yangu ifunguliwe ili ya kwamba kila jambo liende vizuri. Kwa hiyo nafsi iliyofungwa inaruhusu mabaya yakutokee kwenye maisha yako. Nafsi iliyofungwa inaruhusu laana. Nafsi iliyofungwa inaruhusu kila kitu kibaya kikitokee. Na jambo lingine nataka nikwambie kwamba nafsi yako ikifunguliwa, ina maana viungo vyako pia vinaponywa kwa urahisi kabisa. Uponyaji kwa Mungu sio shida, kwa sababu magonjwa chanzo chake ni kwenye nafsi. Kwa hiyo lazima ulifahamu. Kwa hiyo ina maana nafsi yako ikipigwa na waovu, maumivu yake yanatokea mwilini. Kwa hiyo ukiona kwamba kifua kinauma, maana yake nafsi yangu imepigwa. Nafsi ya kifua imepigwa. Ukiona tumbo linauma, maana yake nafsi imepigwa. Ndio unakuta mtu anaumwa tumbo, unamwombea, unamshika kichwa, lakini anapona tumbo. Kwa hiyo yale maombi yanakwenda kugusa kwenye nafsi. Ile nafsi ikifunguka kule ndani, huyu huku nje tumbo linamwachia, kwa sababu nafsi yake tayari imeshafunguka. Kwa ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, lazima ujue kabisa kwamba kuna majira nitakuwa ifike utambue kwamba nafsi yako itakuwa ifunguliwe ili kila kitu sasa kikae vizuri. Nafsi yako ikipigwa, kichwa kitauma. Nafsi yako ikipigwa, miguu nashangaa ifanye kazi vizuri. Kumbe nafsi imeshambuliwa. Kwa hiyo waovu wanashambuliwa nafsi. Na kwa nini wanashambulia nafsi? Kwa sababu ndugu mtazamaji, majini hayakai kwenye roho. Majini hayakai kwenye mwili. Majini yanakaa kwenye nafsi. Haya, mapepo yanakaa kwenye nafsi. Mizimu inakaa kwenye nafsi. Laana zote zinakaa kwenye nafsi. Mafarakano yanakaa kwenye nafsi, sio kwenye mwili, kwenye nafsi. Haya, ndoto mbaya, mwingine anaota ndoto mbaya. Ndoto mbaya kwenye nafsi. Yaani wachawi wanacheza na nafsi yako. Kwa hiyo kukamata kule nafsi wanakuingizia vitu vibaya. Wakikuingizia vitu vibaya, manake tayari unakuta wewe ukiingia kulala, majira unayoenda kulala unakuta unaanza kuona vitu vibaya, kumbe umevipanda kwenye nafsi. Kwa nafsi yako sasa inakuwa imekamatiwa na mandoto mbaya, unakuta unaota ndoto mbaya. Tutakuja tufundishe namna ya kutoka kwenye ndoto mbaya ili ya kwamba usiote tena ndoto mbaya, ni kitu gani ambacho kifanyike. Haya, kukataliwa kwenye nafsi. Kuna mwingine anakuta na miaka mingi hajaoa wala hajaolewa. Kila mwanaume anayopata na mwanamke anayopata anamkataa. Ile roho ya kukataliwa iko kwenye nafsi, roho ya kuchukiwa ipo kwenye nafsi, inakaa pale kwenye nafsi. Kwa hiyo waovu wanakupandia vitu vibaya. Kuna mwingine anakuta anaota ndoto usiku anakula chakula. Kile sio chakula, ila wanakupandia vitu vibaya kwenye nafsi. Kwenye kitabu kwa mfano, kwenye kitabu cha Mathayo Yesu alisema hivi. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 15, Mathayo 15 na ule mstari wa 13. Mathayo 15:13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Limepandwa wapi? Kwenye nafsi. Limepandwa kwenye nafsi, sio sehemu nyingine, ni kwenye nafsi wamepanda ile pando mbaya. Ndio maana Yesu akasema, mfano mwingine akasema, walipolala usingizi adui akaja akapanda magugu. Kwenye kitabu cha Mathayo 13 na ule mstari wa 24.
Sasa akatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyopanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Walipolala usingizi, adui akaja akapanda magugu. Magugu amepanda wapi? Hajapanda kwenye roho wala hajapanda kwenye mwili, amepanda kwenye nafsi. Kwa nafsi yako ikishapandiwa magugu, mapando mabaya, basi unakuta sasa kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako ni baya tu siku zote, kwa sababu nafsi yako imepandwa mapando mabaya. Kwa leo nataka nikwambie ndugu mtazamaji, kupitia somo hili na ufahamu huu, kila pando asilolipanda Baba mbinguni ndani yako, Mungu analing'oa kwa damu ya Yesu. Lazima utambue iko kitu. Kwa nafsi yako ikipandwa mapando mabaya, hamna uwezo kufanikiwa kwenye biashara. Biashara yako itakufa tu, itapanda, itashuka, kwa sababu nafsi yako imekamatiwa. Sasa basi, unafunguliwaje nafsi?
Nilipoanza safari nilipitia mengi sana,